Ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. Mimi ni Just Julius ambao tunakutana hapa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumzia ile mambo mazito mazito na makubwa makubwa yote ya kimichezo ambayo yalikuwa yametokea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini vile vile ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea kule barani Ulaya. Leo ni siku nyingine tena nzuri kabisa, Alhamis, ambayo tumekuandalia gia mbili kali na za moto ambazo tutahakikisha kwenye hizi gia mbili basi unaenda kupata vile vitu vizuri kabisa na vikali ambavyo leo tumekuandaa. Lakini kwenye kuipull gia ya kwanza na ya pili ambazo leo hii tunazo, nitakuwa sambamba kabisa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Ayubu Mgano mzee wa mafuta. Habari zenu?
Salama, kwema.
Salama.
Kwema?
Kheri.
Kheri kabisa.
Kuna msemo mmoja unasema ukiua kwa upanga na utakuja kuuliwa.
Naona kufa kwa upanga.
Inawezekana isiwe wewe ikawa kwa ndugu yako. Kuna posti alinionyesha ndugu yangu hapa, afu baadaye akaanza kufadhaika. Ndio nikamwambia hii ndio tafsiri ya maana kwamba ukiua kwa upanga na wewe utauliwa kwa upanga.
Jicho kwa jicho kwa upanga.
Kwa hiyo bwana, haya ndo maisha.
Kati ambavyo mimi vitu vilivyonifurahisha sana ndani ya hii wiki mbili, wiki moja na nusu iliyopita ni ile meli ambayo ilikuwa imebeba mzigo wa abaya kupotea njia. Mimi kiukweli imenifurahisha kwa sababu vijana tulikuwa tunaumia.
Imekufurahisha? Na mimi nikwambie tu, kwani habari zilikuwa zimebebwa kwenye ile tu.
Zilikuwa chache, zilikuwa chache.
Lazima kwenye ndege huwezi kuweka mzigo kama huo.
Zimeisha madukani. Zilikuwa chache, zimeisha madukani.
Ndugu, mimi niwaambie kama kuna mtu
Zimeisha sasa hivi.
Zimeisha madukani.
anahitaji location ya abaya, mimi nipo kwa ajili hiyo. Abaya zipo za kutosha.
Au zile za 40,000.
Yaani ambaye hatuhusu sisi.
Zipo za kutosha.
Ambaye sisi hatuna uhusiano naye. Wewe mpeleke.
Tapeleka wote na
Sisi ambaye hatuna uhusiano naye mpeleke.
Sasa mnataka mtu afunge siku 30 alafu
Kijora hata 15,000 wanavaa.
hapana.
Abaya unazizungumzia ni zile za 40,000.
Kwa nini Kijora anavaa kila siku 40,000? Abaya gani 40,000?
Ila zile za ambazo zilikuwa zinauzwa kuanzia laki na nusu, laki mbili na kuendelea, ndo meli ambayo
45,000 ndio hizo ambazo zimestaka.
Alafu mnajua abaya zinashonwa pia.
imepata ajali.
Zile zinazoshonwa hapa, zinazoshonwa hapa ndio FTC.
Kwa kuna kilichoharibika.
Zitanunuliwa,
FTC.
Ndugu, achana na hiyo. Yaani abaya zingine unaenda dukani, unatafuta kitambaa, unanunua kitambaa, unapeleka kwa fundi, anaambia mimi nataka mshono huu na huu na huu, ni fundi na kushonea.
bei inakuwa tayari iko chini.
Kwa 45,000.
Bei iko chini.
Bei itakuwa iko chini.
Mnajua vitambaa vizuri vya abaya mita ni shilingi ngapi? Alafu unajua abaya sio kitu cha kubane, abaya linamwaga.
Bei gani?
Abaya ni unatumia at least mita 5 6 ndo utumie kwenye abaya ambayo unamwaga vizuri.
Mumwelu mumwelu. Mita moja shilingi ngapi? Mita moja.
Mita moja 10,000.
Tuendelee.
Vitu vya kawaida wewe.
Mita moja 10,000. Kwa hiyo 10,000 ukinunua mita 5 6, 60,000.
60,000. Ukiunganisha na mshonaji
Mshonaji akienda kukushonea
20, 30.
90,000.
30,000, 90,000. Lakini kuna urembo urembo ule kuweka kwenye abaya, hicho ni kitambaa. Kuna vile viurembo urembo vile vinakshi vya kupitisha umu shingoni labda hivi.
120,000. 120,000.
Kitu kama labda kwenye laki na
Basi tusiendelee na mambo, tuendelee na kipindi.
Lakini unavaa baya, una mwili wa baya.
Hilo nalo neno.
Justa na kwenye baa anakaa. Justa kwenye baa anakaa.
Sasa sio mimi sivai abaya.
Hivi unajua ndio maana nasemaga bwana
Ila mkininunulia sikatai.
Ukatai. Basi nitalifikisha jambo lako kwa James bwana.
Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Kwa nini usilivae wewe? Kwa sababu ulikuwa unatangaza hapa wewe unataka mke wa pili. Dini inaruhusu.
Basi tutajadili tukimaliza.
Haina shida.
Itabidi tukae kikao kama familia alafu tuangalie ni namna gani ambavyo tunalimaliza.
Tunalimaliza vipi?
Sawa, lakini mimi pamoja na Ayubu na Juma hapa tupo kwa ajili ya kuipull gia ya kwanza kabisa ambayo tumekuandalia leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza ambayo tumekuandalia leo hii tukiangalia ni combination ipi ambayo ni bora zaidi kwa makocha hawa wanne ambao nitakutajia. Tuna kocha Cedric Kaze wa klabu ya Yanga ambaye ni kocha msaidizi, lakini tuna kocha Nasreddine Nabi wa klabu ya Yanga pia. Lakini kwa upande wa pili pia tuna kocha Juma Mgunda wa klabu ya Simba. Lakini wakati huo huo tunaye Robertinho Oliveira. Hawa ni makocha wanne, wawili upande wa Yanga, wawili upande wa Simba. Combination ipi hapa ni nzuri zaidi kwa wewe Juma unavyoona?
Kwangu mimi naweza nikasema combination ya Robertinho pamoja na Juma Mgunda kwangu mimi ndo combination bora. Kwa sababu gani? Ni kwamba hata kama Robertinho anapokosekana, timu inapokuwa chini ya kocha Juma Mgunda, bado unaona kitu kile kile, yani kwamba timu inakuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya magoli mawili na kuendelea, na timu unaiona inacheza katika upande wa flow ile ile.
Mangunda.
Unajua changamoto katika upande wa msimu uliopita kulikuwa kuna issue moja tu kwamba kwa upande wa Simba anapokosekana kocha mkuu, timu inapokuwa chini ya Matola, kelele zilikuwa nyingi, namna gani ambavyo watu walikuwa hawana imani kubwa na kocha Suleiman Matola.
Matola.
Lakini hata angalia baada ya Robertinho kuweza kuondoka na kwenda Brazil kwa wiki mbili, timu ilivyokuwa chini ya kocha Juma Mgunda, unaona kwamba namna gani ambavyo mashabiki wengi walikuwa wanatamani kwamba Juma Mgunda endelee kubaki kama kocha mkuu, na akawa anasema kwamba hakuna sababu ya kuwepo tena uwepo wa nani, wa kocha Robertinho. Kwa hiyo ukiangalia combination yao inaonekana kuwa bora, kwamba hata anapokosekana mmoja bado timu utaiona iko katika upande wa system ile ile. Lakini pia alikosekana Juma Mgunda akabaki Robertinho katika upande wa mechi moja, lakini bado wakaenda zaidi kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo unaona kwamba wanategemeana kwa nafasi moja ama nyingine, lakini anapobaki mmoja bado timu huwezi ukaona kama kuna changamoto za hapa na pale. Lakini ukija kwenye combination ya Nabi na Cedric Kaze, unaona kwa asilimia kubwa timu ipo upande kwa mtu mmoja, kwamba kuanzia issue ya ufundi, hamasa pamoja na namna ambavyo timu inatakiwa kuweza kuflow na kuweza kupata magoli, especially kwa upande wa Yanga wanamtegemea sana akiwepo kocha Nabi. Upande tumeona anapobaki Cedric Kaze, unaiona timu inakuwa iko chini sana.
Lakini Nabi hakuwepo hivi karibuni na Cedric akaanzisha timu na akapata matokeo.
Yeah, of course, lakini ni mechi mbili, si ndizo? Lakini angalia mechi ambazo walizocheza Cedric Kaze kuweza kuiongoza Yanga, wamepata matokeo aina gani? Of course wameenda kupata matokeo moja kwa moja ya ushindi alama 3. Wamecheza dhidi ya Geita wakaenda kupata ushindi wa goli 1, wakaenda wakacheza pia dhidi ya TP Mazembe wakaenda kupata ushindi wa goli 1. Lakini baada ya hapo wakaja tena hapa walicheza pia mechi moja kama nakumbuka ya FA Cup kitu kama hicho, wakaenda kwenda kupata ushindi, lakini ushindi ulikuwa ni mwembamba pia. Baada ya hapo mechi iliyofuata Nabi alikuwa tayari kashafanyaje, kasharejea. Yanga wakaenda kwenda kupata ushindi wa magoli 5. Kwa hiyo unaona commitment kwa upande wa Yanga anapokuwepo Nabi inaonekana iko juu zaidi. Hata tempo ya mchezo unaiona ipo kwa kiasi gani, na timu sometimes inawezekana ikazidiwa maarifa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Nabi baada ya kuweza kuwasoma wapinzani na kuweza kuisoma timu yake inacheza vipi, ana uwezo wa kuja kubadilika kutokana na namna ambavyo mpinzani ambaye kamuona katika upande wa kipindi cha kwanza. Lakini kwa asilimia kubwa naiona Yanga ina shine ikiwa na Nabi pamoja na Kaze, lakini Yanga haishine vizuri kama inavyokuwa ikibaki na Kaze peke yake.
Ikiwa na Nabi. Lakini sidhani kama tatizo la Yanga kupata magoli machache limeonekana akiwepo Cedric Kaze tu. Hata Nabi akiwepo pia kuna wakati na Yanga yani ni kawaida kumaliza mchezo ikishinda goli moja.
No.
Ya, mimi nadhani hapa issue ni utafsiri wa falsafa. Unajua Yanga wana makocha wawili ambao wana falsafa mbili tofauti.
Okay.
Ukimwangalia Nabi is more possessive, anapenda timu yake imiliki sana mpira. Na timu inamiliki mpira kuna namna mbili. Inaweza ikamiliki sana mpira afu ikafunga magoli mengi, lakini kuna timu nyingine ambayo inaweza ikapossess ama ikamiliki mpira kama ni mbinu yake ya kujilinda na isifunge magoli mengi. Umeona? Kwa Yanga kuna namna ambayo timu yao imekuwa channeled kwa mtu mmoja. Na ndio maana Yanga kuna muda haifungi magoli mengi kwa sababu timu yao yote mtiririko wao wote wa ushambuliaji utaenda tu kwa mtu mmoja, Fiston Mayele. Tofauti na timu kama Simba ambayo mtiririko wa mashambulizi upo kwa mtu yeyote ambaye anacheza kwenye idara ya kushambulia. Yeyote akiwa eneo lile anafunga. Tofauti na Yanga, unaona kabisa pasi ya mwisho itaenda kwa Mayele, movement ya mwisho itaenda kwa Mayele. Hiki ni kitu ambacho kinatofautisha. Kwa ukiangalia Nabi timu yake anapenda ipossess. Akibaki Kaze, timu inakuwa more defensive.
Yeah.
Inacheza sana chini.
Chini.
Wanategemea zaidi kwenye counter attack. Angalia the way walivyocheza na TP Mazembe. TP Mazembe walitawala ule mchezo, walicheza vizuri sana kwenye midfield, walitengeneza nafasi nyingi, sema walikosa tu watu wa kumaliza ule mchezo. Na Yanga walipata moment moja, ndio ile tunazungumzia sasa, mpinzani akijisahau na muadhibu. Wakashinda ule mchezo. Kwa hata mchezo dhidi ya Geita, timu ilikuwa iko sana chini.
Geita. Na Geita walikuwa na kadi nyekundu pia.
Ilikuwa yes, lakini hebu angalia Yanga aina matokeo ambayo iliweza kwenda kuyapata. Kwa Kaze is a more of defensive minded coach ambaye yeye discipline yake kwanza ni kukaba, alafu Tuende tukatengeneze, it's either kwa counter attack ama tupate set pieces. Na hata kama Kaze kipindi kile alipokuwa kocha mkuu wa Yanga kabla hajaondoka mara ya kwanza, timu ilikuwa inashinda 1-1 1-1. Timu ilikuwa iruhusu, lakini inashinda goli 1-1. Ukiona timu inaweza kushinda goli 1-1 katika michezo mitano mfululizo, ina maana huyo kocha ni defensive minded, ana uwezo mkubwa wa kuhimili mpinzani, kujizuia ili yeye ataenda kumshambulia. Kwa hiyo nafasi moja atakayoipata ndio hiyo, anafunga duka lake vizuri, mechi inakuwa imeishia hapo. Kwa Simba kuna mfanano wa kifalsafa kati ya Robertinho na Juma Mgunda.
Na Mgunda.
The way wanavyocheza wote wanapenda mpira utembee, lakini pia kuna namna ambayo wote ni waumini wazuri sana wa direct football.
Wa kushambulia.
Kuna muda ili uweze kufika kwa mpinzani wako haraka, passes zinakuchelewesha, lakini ukipiga diagonal passes, direct football, pasi moja kwa mshambuliaji mbele, katuliza, watu wamekuja papa papa, wamefunga. Ndicho Simba ambacho anakifanya. Mgunda alikuwa akifanya hivyo akiwa na Coast. Kuna muda alikuwa anamiliki, kuna muda anatengeneza nafasi kwa kumiliki, lakini kuna muda anaenda direct. Robertinho amekuja, tunaona kuna mechi ambayo ana seti vizuri organization kwenye ulinzi, alafu anaenda direct. Wachezaji ambao wanacheza kwenye idara kuanzia viungo wa ushambuliaji wote utakuta wana pop up kwenye lango la timu pinzani, wanafunga magoli. Kwa utofauti wa kifalsafa ndio umepelekea utofauti wa combination mbili za makocha hawa kati ya Robertinho na Mgunda pamoja na Nabi pamoja na kocha Cedric Kaze.
Okay. Kwa maana sasa kwa Mgunda na Robertinho kufanana kwa falsafa zao kumewafanya wao kuclick vizuri kuliko kwa Cedric Kaze pamoja na nani.
Obviously. Na yes, na hata barani Ulaya kuna baadhi ya makocha ambao wao ni rahisi zaidi kwa sababu wao wana pick mtu wa kufanya naye kazi. Kocha anaamua nataka nifanye kazi na mtu fulani. Namkumbuka Pep Guardiola wakati yuko Barcelona, Tite Vilanova ndo alikuwa kocha wake msaidizi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Toka wakiwa huku chini Barcelona B, falsafa zao ni tic tac. Kwa hiyo walikuwa wanaendana kimtazamo. Alipopanda akamchukua mshikaji wake Tite Vilanova, Mungu amweke mahala pema peponi, ameshafariki. Na uliona kazi walioifanya Barcelona. Mwangalie Jose Mourinho na Luis Faria. Yaani akili zao zinafanana. Anachokifikiria Luis Faria ndicho anachokifikiria Jose Mourinho. Wote ni defensive minded coaches.
Sergio Buvek pamoja na Jurgen Klopp.
Pep, yes.
Yeah.
Wote ni gegenpressing masters. Lakini ukienda Atletico Madrid, Diego Simeone na El Mongo, yule kocha mnene hivi anapendaga kuvaa majaketi, endapo El Chongo akiwa, I mean,
El Cholo.
El Cholo akiwa amevaa kadi nyekundu ama akiwa na matatizo yoyote, yeye ndio anasimama.
Anasema hapa.
Ukorofi, the way anavyoweza kuitia timu njaa, yani the way anavyo organize mambo ni kama Diego Simeone. Kwa wana mfanano.
Lakini kuna kitu kingine pia. Ukizungumzia Yanga ya Cedric Kaze, si ndio? Yaani inacheza kwa kipindi kimoja vizuri. Kipindi cha pili wamekuwa wana changamoto. Mfano mzuri kwa misimu ambayo imepita, kipindi ambacho Kaze akiwa kama kocha mkuu, ulikuwa unaiona Yanga ambayo inaweza ikacheza mpira mkubwa kipindi cha kwanza. Wanaporejea katika upande wa kipindi cha pili, hauwezi ukaiona tena ile nguvu wala msukumo mkubwa ambao ulikuwa ukiweza kufanyaje, ukiweza kuingia kwa upande wa wachezaji. Nadhani hata kocha Nabi ilienda ikamletea changamoto sana kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji kwa nini wana perform kipindi cha kwanza, kipindi cha pili timu inakuwa iko down sana. Either ilikuwa inachagizwa na mazoezi, sometimes inawezekana labda alikuwa hafanyi mazoezi ya kutosha au ilikuwa vipi. Kwa hiyo ina maana kwamba ulikuwa ukiweza Yanga kuizuia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ulikuwa na possibility kubwa kwenda kupata matokeo dhidi yao. Lakini baada ya hapo tumeanza kuiona ile ikianza kufanyaje, ikianza kuondoka mdogo mdogo. Sasa hivi ni Yanga ambayo unaweza kucheza nayo kwa dakika zote 90 wakawa wanakuja tu katika upande wa lango lako. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia ni kwamba kimbinu pia kati ya Cedric Kaze pamoja na Nabi kumekuwa kuna mpishano mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wawili, yani Kaze anamtegemea sana Nabi kuwepo katika upande wa benchi la ufundi. Inawezekana siku tukamshuhudia Kaze hayupo akabaki Nabi, bado tukaiona timu ikienda zaidi kwenda kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa Mgunda pamoja na Robertinho, of course kila mmoja mmoja wapo anapomiss, upo uwezekano mzuri wa kuweza kuiona timu ikifanya vizuri zaidi.
Ina maana sasa unajua tukizungumza benchi la ufundi lina vitu vingi, lina watu wengi, yani ni kitu ambacho ni pana kwa mapana yake, lakini jicho La benchi la ufundi ni kocha mkuu na kocha msaidizi.
Yeah. Yeah.
Hawa ndio siku zote walioko mbele. Ina maana sasa kwa Simba kuwa na Mgunda pamoja na Robertinho, kwa wao kuwa na ushirikiano mzuri kwa kuelewana kwenye kile ambacho wanakifundisha kwa wachezaji, inaweza ikawafanya Simba kuwa na moja ya benchi la ufundi bora kuliko kwenye kikosi cha Yanga,
Of course, mimi naamini hivyo kwa sababu makocha mkuu na msaidizi wakiwa wameshibana, inakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza connection na moja kwa moja ikaklik kwa wachezaji, kwa sababu wote mnaongea lugha moja. The way alivyokuwa na mahusiano mazuri Juma Mgunda na wachezaji wa Simba, kwa sababu ni senior, anaishi nao kirafiki, historia wanaifahamu ya Juma Mgunda kwamba alikuwa ni mchezaji wa aina gani, ameipa Coastal Union ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ameshakuwa mshambuliaji ambaye amefanya makubwa Tanzania. Kwa wasifu wake wanaujua.
ambao wengine pia wameshakaa naye kwenye timu ya taifa.
Of course, kwa wanajua jinsi gani wanavyoishi na Juma Mgunda, the way anavyowatetea wachezaji, the way anavyokuja ku express changamoto za wachezaji na kuweza kubeba majukumu yeye kama kocha. Robertinho pia ni kocha wa aina hiyo. Ukiangalia the way anavyowazungumzia wachezaji wake, the way anavyo defend, the way hata kama game plan haikwenda vizuri, umsikie Robertinho akipoint wachezaji, anakwambia naendelea kuboresha kikosi, bado wachezaji wataelewa falsafa zangu, tutakaa vizuri. Kwa hao wameweza kushibana vizuri kimbinu, kimtazamo, kifalsafa. Hiyo imepelekea hata Simba kuweza kutana around matokeo yao kwa haraka, kwa sababu kunakuwa na umoja ambao umetiririka, mfereji wake uko vizuri kuanzia kwa makocha mpaka kwa wachezaji. Na ndio maana unaona Simba the way wanavyocheza, wanavyoshangilia pale goli likifungwa, benchi la iwe mechi aina yoyote, iwe mechi kubwa, mechi ndogo, unaona kuna connection kati ya Mgunda na Robertinho, wachezaji wanaokaa benchi wote wanaenda kushangilia kwa pamoja. Hiyo inaonyesha kuna umoja. Ile inakuwa sio timu, inakuwa familia. Mfano Bayern Munich, unajua slogan ya Bayern Munich? Mia san mia. Maana yake ni zaidi ya familia.
Okay.
Kuna connection, mashabiki, viongozi, wachezaji, yani una feel like familia moja, sio timu. Hicho ndio kitu ambacho Simba wanaki experience.
Umekumbuka nini Juma?
Alivyoitaja Bayern Munich kwamba ni family, si ndio? Nimekumbuka msala wa Mwafrika mwenzetu Sadio Mane.
Sadio Mane.
Unajua Sadio Mane baada ya kumpiga Leroy Sane ni kwamba kinachoendelea sasa hivi kuna uwezekano pia mkubwa baada ya msimu Bayern Munich wakaenda kumuuza Sadio Mane kwa sababu kwamba kaonyesha kitendo ambacho si cha kiungwana.
Sadio Mane.
Of course walikuwa washafungwa game dhidi ya Man City na nadhani ilikuwa katika namna ya kuelezana kwamba labda pengine mwenzangu hakuwa katika upande wa siku nzuri leo, labda ile tempo Sadio Mane nadhani kwake haikuwa nzuri sana, ikapelekea kuweza kumpiga nani Leroy Sane. Lakini tumeona pia mechi mbili tatu ambazo Sadio Mane ameweza kufanyaje kuweza kusimamishwa, lakini pia amekatwa na sehemu ya mshahara wake kama kusimamia nidhamu katika upande wa klabu ya Bayern Munich. Lakini vipo vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitajwa zaidi. Unajua, kwa upande wa wenzetu ambao wenye imani ya Kiislamu pia, unajua Bayern waga wana ile kawaida yao mwanzoni mwa msimu na mwisho wa msimu huwa inapigwa ile picha ya pamoja, ambapo mbele kunakuwa kuna ile glasi ya bia
Mdhamini mkuu ile.
Bavaria.
Bavaria. Kwa hiyo ina maana miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wapo katika upande wa imani za Kiislamu waga hawashiriki zaidi. Mfano pia alikuwa Franck Ribery, na kama tunavyokumbuka Franck Ribery pamoja na David Alaba walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao marafiki sana, lakini ilifika hatua waligombana baada ya Bayern kuweza kushinda ubingwa wa nchini kwao. David Alaba alienda akamwagia pombe, kitu ambacho kilichomfanya Franck Ribery kuweza kufanyaje, kuweza kukasirika.
Anachukia.
Kwa hiyo ukiangalia kuna possibility kubwa sana Sadio Mane akaachana na Bayern Munich katika upande wa hili dirisha.
Na ule ni utamaduni wao. Wali jiji la Munich wenyewe wanaliita jiji la Bavaria, the Bavarians.
Yeah.
Ndio maana jina lao la utani ni the Bavarians.
Bavaria
Ni utamaduni wao. Kuna sherehe kabisa maalum za mitungi, yani za pombe, yani zipo yani.
ambao zinaandaliwa Gambe.
Kwa mtu ambaye anatoka kwenye utamaduni wa Kiislamu haendani na zile tamaduni za kusherehekea pombe.
Yeah.
Kumwagiana pombe, sijui nini. Kitu ambacho kwao wao ni utamaduni, wanasherehekea kama sisi tunavyosherehekea tamaduni nyingine.
Yeah, utamaduni wa kawaida. Sawa, lakini hii ni gia ya kwanza ambayo sisi tumeipull leo hii tukiangalia benchi la ufundi kwa kocha mkuu na kocha msaidizi wa klabu ya Simba na Yanga. Hebu tuambie wewe kwa upande wako, unaona ni kapo ipi ambayo imekliki hapo kwenye kapo ya Simba ya Juma Mgunda na Robertinho au kapo ya Yanga ambayo ina Nabi pamoja na Cedric Kaze? Tuachie maoni hapo chini, alafu wakati huo huo sisi tunaenda kuipull gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2, kali kabisa ni ya mwisho ambayo tumekuandalia leo hii tukizungumza Champions League. Kwanza jambo zuri mpaka sasa hivi tunafahamu nusu fainali ni vibopa gani ambavyo vinaenda kukutana navyo, ambapo nusu fainali kuna Real Madrid na Manchester City. Huu ni mtanange mwingine kabisa mkali ambao unaenda kuwakutanisha vigogo hawa kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa barani Ulaya.
Klabu bingwa barani Ulaya.
Lakini wanaenda kukutana pia AC Milan pamoja na Inter Milan. Vilabu hivi kutoka Italia.
Dabi hiyo.
Dabi inaenda kukutana sehemu hii ambayo sisi ndo tumebezi hapo zaidi kwenye gia yetu ya pili leo hii. Tunaenda kuizungumza Inter Milan pamoja na AC Milan. Tuwape hongera Italia kwa mara nyingine kwa kuenda kwa kufufuka tena kwa mara nyingine kwenye michuano hii ya Champions League.
Yeah.
Ni kitambo kidogo.
Ni zaidi kama ya misimu 10 mpaka 11 kuweza kuziona vilabu vya AC Milan pamoja na Inter Milan vikiweza kufanya vizuri katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na unajua Italy walikuwa wanapitisha timu tatu katika upande wa hii michuano ya UEFA Champions League kutokana na ushiriki wao hafifu wa kufika mbali katika upande wa hizi hatua, na ndio maana wakapewa nafasi zile tatu. Lakini ukiangalia katika misimu hivi karibuni Sofa wanaonekana wakija vizuri zaidi. Na unapozungumza Inter pamoja na Milani ni kwamba hizi ndio timu pekee ambazo zimeonekana zikiweza kufanya vizuri zaidi, lakini angalia ule ugiant wa Juventus zaidi ya misimu 7 walikuwa hawana mafanikio makubwa sana katika upande wa hatua ya Champions League. Kwa hiyo ina maana kwamba kukutana kwa Inter na AC Milan ni kwamba ni ishara tosha, mmoja wapo lazima aende akacheze finali ya Champions League. Of course Juve walikuwa wanakuja vizuri, lakini walikuwa wanakutana na bahati mbaya, akipenyeza kuja katika upande wa hatua robo finali au nusu finali, kama hajakutana na Madrid basi ilikuwa ni dhidi ya FC Barcelona. Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa wanatengenezewa mazingira magumu sana Juve, Bayern Munich, na unajua kwamba hizi ni timu ambazo kiuhalisia zilikuwa zinazidi kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Juve, usajili wao wa wachezaji wengi walikuwa ni tayari ambao wenye kuanzia miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo wanapokutana na wachezaji ambao wengi vijana ambao wana energy ya kuweza kukimbia zaidi ya dakika 120, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ina maana kwamba kumuona Inter pamoja na AC Milan ni kwamba ni ishara tosha sasa hivi hizi timu tayari zishaanza kufanyaje, zishaanza zaidi kuweza kufanyaje, kuanza kujipambanua. Ukitizama misimu ile hivi karibuni wamekuwa na performance nzuri. Msimu wa mwaka juzi Inter Milan walifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa baada ya miaka 10, lakini tukamuona pia msimu uliopita AC Milan naye akafanikiwa pia kuweza kuchukua ubingwa. Kwa ina maana kwamba hizi ni miongoni mwa timu ambazo kila mmoja sasa hivi amekuwa na shauku ya kuweza kumuona mwenzake alipofika na yeye aweze kufanyaje, aweze kufika zaidi. Lakini ni timu ambazo pia tusisahau wanatumia uwanja mmoja. Ina maana unabadilika tu jina kutokana na nani ambaye anaanza ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kitu ambacho cha hao kuingia kwa pamoja, nadhani pia kuna kitu ambacho tayari kishaanza kuonekana katika upande wa hivi vikosi viwili.
Nani anakuwa nyumbani?
Na umezungumzia kutumia uwanja mmoja.
Yeah.
Unajua Inter Milan wanapotumia ule uwanja unafahamika kama Giuseppe Meazza Stadium. Giuseppe Meazza, kwa watu wasimfahamu, huyu ni legend wa Inter Milan. Fanya makubwa sana akiwa na Inter Milan na timu ya taifa ya Italia. Kwa heshima ndio maana ule uwanja ambao Inter anatumia wanaita jina la Giuseppe Meazza. AC Milan wao wanaita San Siro. San Siro sio jina la mtu, ni jina la kitongoji ambapo uwanja upo.
Yeah.
Uwanja upo katika halmashauri ya jiji la Milan, lakini kitongoji cha San Siro. Ndio maana wao wameita San Siro Stadium.
San Siro.
Kwa watu walikuwa wanachanganya wakijua San Siro ni jina la legend wa AC Milan.
Na tusisahau kwamba AC Milan amemtoa Napoli ambaye
Yeah.
Of course.
kwenye ligi nyumbani anafanya vizuri.
Ambaye anaongoza.
Mi labda niweke vitu vizuri. Kwa nini Italia kwa sasa wameonekana wanafanya vizuri? Ni hatua ya uwekezaji ambao umeendelea kufanyika ndani ya Italia, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna AC Milan ikiwa chini ya aliyekuwa waziri mkuu wa enzi hizo wa Italia, Sergio Berlusconi. Jua uwezo wake wa kifedha alifanya AC Milan kuwa moja kati ya timu kubwa kabisa barani Ulaya. Aina ya sajili alizokuwa akizifanya ilikuwa ni A+ players, wachezaji ambao walikuwa na viwango vikubwa ambao waliweza kuifanya AC Milan kuwa timu tishio. Inter walikuwa wakisuasua chini ya Sandro Mazzola, hawakuwa na uwezo huo wa kifedha ambao AC Milan walikuwa nao, japokuwa waliweza kusajili baadhi ya wachezaji, lakini miaka ya 90 Inter nao walikuwa wako vizuri sana kifedha, so nao walikuwa wakiodhi wachezaji wenye majina makubwa. Baada ya miaka hii ya 2000 Italia kama walipoteza ile nguvu yao ya kifedha. Ila kwa sasa tunaanza kuona uwekezaji unaanza kufanyika. Tunaona Napoli chini ya Aurelio De Laurentiis, huyu ni mtaalam producer wa filamu pale nchini Italia. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mkubwa sana kwenye kiwanda cha kutengeneza movies ama hizi tamthilia. Kwa hiyo utajiri wake yeye ameamua kuwekeza kwenye club ya Napoli, na tumeona biashara anayoifanya. Anasajili wachezaji ambao wana vipaji vikubwa au walikuwa wana lack platform kubwa ya kuweza kushine. Anawapa platform, anakuja kufanya biashara kwa kuuza wachezaji hao kwa fedha nyingi sana. Kina Kalidou Koulibaly, wamepita wachezaji kina Ezequiel Lavezzi wamepita pale, kina Edinson Cavani wamepita.
Yeah.
So Napoli ikawa inajiimarisha vizuri kabisa kwenye fedha.
Mark Hamsik
Inter Milan imekuja kuchukuliwa na kampuni ya kutoka Uchina inaitwa Suning Holding Corporation, na mwenyekiti wake anafahamika kwa jina la Steve Zhang.
kutoka China kule.
Yeye ndio ambaye amewekeza fedha nyingi sana ambazo zikaweza kuirudisha Inter Milan kwenye ule ukubwa ambao alikuwa nao.
Na msimu wa kwanza walichukua ubingwa wa ligi.
Yes, ilikuwa ni 2019 na 20, bingwa alikuwa ni International Milan, na yeye ndo alimnyang'anya Juventus ule ufalme wao.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona uwekezaji, wachezaji wakubwa wameweza kwenda pale, kina Nicolo Barella wamesajiliwa, wachezaji kama Marcel Brozovic, Romelu Lukaku, kulikuwa na mtu kama Handanovic golini, Christian Eriksen alienda pale, kina Dumfries wapo wametoka Ajax.
Romelu Lukaku, Christian Eriksen
So wamesajili wachezaji wazuri kwa sababu Inter nayo imeweza kurejea kwenye ule ubora wa kifedha ambao tulikuwa tunauzungumzia, japokuwa waliumba hapa katikati baada ya corona na Steve Zhang akawa anasema kuna uwezekano wa kuweza kuiuza Inter Milan, lakini naanza kuona kidogo kwa picha inavyoonyesha Inter imeshaanza kutengemaa kifedha.
kusimama.
Tukiangalia AC Milan nayo imepitia kwenye wakati mgumu baada ya Sergio Berlusconi kuweza kuiachia. Kuna mfanyabiashara wa China alitumia ujanja ujanja kuweza kuinunua ile timu, alitumia mkopo kuinunua timu ya AC Milan, na ule mkopo uliidhinishwa na kampuni moja ya mikopo ya kule Marekani inatumia mfumo wa voucher kwa ajili ya kuweza kununua zile timu. Kwa hiyo yeye alienda akachukua mkopo akainunua AC Milan, na moja kati ya vipengele ambavyo waliviweka kwenye ule mkataba kwamba ndani ya miaka miwili asipoweza kulipa lile deni, basi ile kampuni inaweza kuichukua ile timu ya AC Milan. Of course walishindwa kulipa lile deni, ile timu ya AC Milan ikawa inamilikiwa na Marekani ambaye jina lake alikuwa mmiliki wa AC Milan Marekani huyu, nikimkumbuka nitaweza kumtaja, na yeye ameiuza tena mwaka jana kwa euro bilioni 1.2, na kwa sasa inamilikiwa na Redbird Company ambayo pia inamiliki moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya American football.
Yeah.
Kwa hiyo umeona uwekezaji ndo umeweza kutransform hizi timu mpaka kuja kuwa sasa hivi.
Na kuna kitu kimoja ambacho ukiangalia katika misimu minne hivi karibuni kwamba katika upande wa ligi ya Italy kwamba hakuna mtu ambaye kachukua ubingwa zaidi ya mara mbili. Ukianza kwa upande wa Juve, baada ya kuchukua mara ya mwisho kijiti akaenda akachukua Inter Milani. Baada ya hapo akaja akachukua AC Milani.
AC Milan,
Kwa hiyo msimu huu pia kuna possibility kubwa
Napoli
Napoli akachukua.
Napoli wakachukua nini? Wakachukua ubingwa. Kwa hiyo katika miaka minne hii kutokana na uwekezaji ambao umefanyika katika upande wa vilabu kwamba hakuna mtu ambaye kachukua zaidi ya mara mbili. Kwamba ukichukua mara moja, msimu unaokuja kuna mwenzako anakusanya nguvu anakuja kufanyaje?
Unampisha mwenzio.
Kuja kuchukua zaidi ubingwa. Kwa hiyo nadhani tukiipata pia na Juve ambao kama itakuwa bora kwa msimu ujao, kutakuwa kuna ushindani wa zaidi ya timu nne katika upande
Ina maana Italy inaendelea kujiimarisha zaidi kwa miaka hivi karibuni.
ya inaanza kujiimarisha zaidi.
kwa sababu ukiangalia AC Milan mara ya mwisho anafika hatua ya nusu finali Champions League ilikuwa ni msimu wa 2007 ambapo walikuwa mabingwa.
Yeah.
Inter Milan mara ya mwisho kufika hatua ya nusu fainali ilikuwa ni 2010 ambapo pia walikuwa mabingwa
2010 chini ya Jose Mourinho. Kwa
Na kweli before sasa hivi kutolewa kwenye hatua kutolewa na AC Milan sasa wenyewe
yeah.
hatua ya robo fainali.
kwenye robo finali, rekodi yao ilikuwaje?
Wao rekodi yao sio nzuri sana kwenye Champions League, japokuwa wao wameshafanya vizuri kwenye Europa League.
Ni muda sana. Yeah.
Walishawahi kuwa mabingwa chini ya Diego Armando Maradona, mtukutu marehemu, Mungu amweke mahala pema peponi.
Sasa ndio tunarudi pale, ina maana sasa kwenye Champions
Ni miaka ya nyuma.
Miaka ya 90.
League tena inakuwa haiangalii ni nani yupo bora kwa wakati huo.
Lakini tumesahau kitu kimoja tunapozungumza mafanikio ya Inter, Napoli pamoja na AC Milan, si ndio?
Nice.
Ukiachana na hawa Juventus ambao wameweza kushika hatamu kwa muda mrefu, tusisahau pia bingwa wa msimu uliopita wa Europa alikuwa ni AS Roma pia, ambaye naye anatoka ile conference, ambaye alikuwa pia anatoka wapi?
Ile ni conference. Yes.
Anatoka Italy kule kule.
Kutoka Italy.
Kwa hiyo ina maana kwamba kutokana na uwekezaji ambao uliopo na aina ya makocha ambao waliopo pale Italy sasa hivi, inawezekana kama wataendelea kuwa na fomu hii, miongoni mwa ligi ambazo zitakazokuwa bora pia ni Italy.
Yeah.
Ligi kutoka Italy.
Na nimemkumbuka ambaye alikuwa anaimiliki timu ya AC Milan kutoka kule Marekani alikuwa anaitwa Paul Singer.
Ujerumani wanakosea kitu kimoja. Yeah.
Paul Singer.
Yeah, Paul Singer yeye ndo alikuwa mmiliki wa
Okay.
Ujerumani wana shida moja tu kwamba kuna mbio za watu wawili tu ambao kuna Bayern Munich na Dortmund, lakini Dortmund naye huyu ni kwa sababu tu kidogo ana uchumi mzuri wa kuwazidi hawa wengine ambao waliokuwepo, lakini kwa asilimia kubwa unaona bado Bayern wataendelea zaidi kufanyaje, kukimbiza zaidi. Yaani
Okay.
Ujerumani anao tofauti sana kama na Ufaransa pia.
Okay. Sawa, basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunatamatisha kuizungumza Sports Gear leo hii, tukizungumza gia mbili kali kabisa ambazo tumekuandalia leo hii, lakini gia ya pili tukizungumza kwa ujumla wake Italia na mafanikio ambayo inaendelea kuyapata kwenye ligi, lakini zaidi kwa kufika kwenye hatua ya nusu fainali kwa vilabu hivi viwili kutoka Italia, AC Milan pamoja na Inter Milan. Kwa maana hiyo tutakuja kutazama moja ya dabi kali kabisa kwenye michuano ya Champions League, na wao wanacheza tarehe 10 wenyewe.
Yeah.
Tarehe 9 na tarehe 10 tunaishuhudia inaitwa Derby della Madonnina.
Tarehe 9 watacheza Man City na Real Madrid. Derby della Madonnina.
Yeah, yani inaitwa ile inaitwa Milan Derby ama Derby della Madonnina. Yani derby kubwa Italia. Kuna Derby della Madonnina ama Milan Derby, kuna Derby della Capitale, yani vita ya mji mkuu wa Roma kati ya Lazio dhidi ya AS Roma. Alafu kuna Italian Derby ami Derby da Italia ambayo inamkutanisha Juve na Internazionale Milan. Nitakuja kutoa kisa kwa nini Inter na Juve wana dabi yao wakati hawatoki jiji moja.
Sawa. Sawa, hiyo itakuwa gia nyingine tena hiyo.
Umezungumzia Madrid, si ndio? Madrid kulikuwa kuna sakasaka za kuhusiana na Don Carlo Ancelotti kwamba kama watamtimua katika upande wa msimu huu basi ataelekea Brazil, lakini jana ameweza kukanusha na akasema kwamba akili yake yote iko Madrid. Lakini Rio Ferdinand ameweza kuvujisha taarifa akisema kwamba anachokijua kuhusu Mikel Arteta msimu ujao atakuwa ni kocha wa Madrid.
Okay.
Kwa sasa tutaangalia.
Sawa, hiyo tutakuja kuizungumza kesho pia kwenye Sports Gear, lakini mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, Juma Shaban.
Juma_Shaban 95.
Mgando_JR.
Basi sawa, lakini PMTV nasi pia tunapatikana kwenye Instagram, Twitter pamoja na TikTok ukiandika PMTV TZ, ndivyo ambavyo unaweza kutupata hivyo. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu tutakutana tena hapa kesho inshallah.